Mheshimiwa Ali Mlagila Jumbe atafuatiwa na Mheshimiwa Innocent Bilakwate. Mheshimiwa Dr. Tea Ntara ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa, kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tumepata nafasi ya kuwatumikia Watanzania tukiwa wamoja katika bunge hili tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwa kumshukuru pia Magufuli. Huyu rais amejidhihirisha hasa kuanzia kwenye uchaguzi wetu ambapo alihakikisha hata sisi wanyonge tunapata nafasi ya kufika hapa kupitia Chama cha Mapinduzi ambacho anakiongoza kama mwenyekiti wa chama. Mheshimiwa Naibu Spika, maneno yanaweza akasemwa juu ya huyu rais, lakini nataka niwaambie Watanzania wote na bunge hili tukufu, kuna wakati, na mimi sitaki tufike huko, tutakuja kujilaumu na kusema tunge haya yasingetokea. Na mimi ningeomba tusifike huko tukafikia kwenye maneno ambayo Wanyakyusa wanasema pride comes after a fall. Mimi ningeomba Watanzania na bunge hili lifike wakati lijitathmini juu ya huyu rais, na ikiwezekana ningeomba wabunge tuungane, tufikie wakati tutoe tamko. Sio kwamba Rwanda ni wajinga walipofikia pale, sio kwamba Wachina ni wajinga walipofikia pale. Mimi niwaombe bunge hili, ninajua maneno haya wengi hawayapendi, lakini ninaomba tusifikie wakati wa kujilaumu tukasema tungelifanya hivi kwa huyu rais, basi Tanzania ingefika hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 imemfanya rais wetu na Chama cha Mapinduzi kufikisha asilimia 84.4. Ilani bora ya sasa hivi ya Chama cha Mapinduzi, ninaomba sasa ifikishe rais huyu kuzidi miaka 5 ijayo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ninaomba nichangie hotuba hii na kuunga mkono kwenye maeneo machache. Naomba nifike kwenye eneo la kilimo ambapo zao la kokoa, ambapo ukihitaja kokoa unaisema Kyela moja kwa moja, ni zao ambalo limetufikisha hatua ya kujiona na sisi tuna dhahabu. Lakini zao hili kwa sasa hivi halimnufaishi mkulima kupitia kitu kinachoitwa stakabadhi ghalani. Wataalamu wetu hawajatufikirisha vizuri, wamelichukua desa lao kama lilivyo, wamelihamisha. Wamedesa mfumo unaotumika kwenye mazao ya msimu, wameleta kwenye mazao ya muda wote. Kokoa, Mheshimiwa Naibu Spika, sio zao la msimu, ni zao ambalo lipo muda wote wa mwaka. Na zao hili sio zao ambalo linalimwa kwenye mashamba makubwa, ni vivuli kwenye nyumba za watu. Watu wanaokota kilo moja moja, kilo tano tano. Sasa huyu mtu ukidesa mfumo wa korosho au kahawa ukauleta kwenye mfumo wa zao kama hili, unafeli, na hapo ndipo unapofeli mfumo huo. Kwenye zao la kokoa sasa hivi mtu anashindwa kusubiri siku 8 za kuvundika kokoa ndipo akauze. Anaamua kuuza kwa shilingi 2500, wakati yule anayenunua mtu wakati anapata zaidi ya shilingi 5000. Kwa kweli hili swala naomba kusema halijatusaidia Wanakyela, na ni lazima tukae chini, wataalamu waishauri serikali vizuri, tuweze kutatua hili tatizo ili mnufaika awe ni yule aliyelengwa na ushirika na hili swala la sio mtu wakati. Lakini Kyela tunalima mpunga. Ni bahati mbaya sana kwa sasa hivi kuna maneno yanaenea kwamba mchele wa Kyela umepungua ladha. Sio kweli.
Ladha ya mchele wa Kyela ni ile ile, ila kuna watu wanauza mchele wao kwa kupitia jina hilo. Ninaomba wabunge na Watanzania wote waelewe mchele wa Kyela ni ule ule. Tunachoomba kwa serikali sasa ni kwamba tunaomba, tuna mito minne mikubwa. Sasa tunahitaji skimu za umwagiliaji ili tuwaonyeshe mpunga wetu ulivyo bora ukiwa mwingi zaidi. Tatizo la maji ni tatizo kubwa sana, lakini ninaomba Mheshimiwa Naibu Spika, hebu tujikite pia kwenye sera zetu za maji. Sera ya maji inasema mtu asitembee zaidi ya mita 400, lakini kwenye kituo wachote watu 250 kwenye kituo kimoja. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwenye masaa 12, masaa 12 ina maana wanatakiwa kuchota kila saa moja watu 20 na kila dakika 3 achote mtu mmoja, na hapo ni kwamba maji yachuruzike muda wote. Sasa mimi ningeomba hili swala liangaliwe na wataalamu ili kuweza kuweka vizuri na takwimu zetu zikae vizuri tofauti na zilivyo kwa sasa. Barabara, Mheshimiwa Naibu Spika, barabara zetu sasa hivi zinatia aibu. Mheshimiwa Rais anajitahidi kujenga barabara nzuri, lakini ndani ya muda mchache zinaharibika. Na tatizo lingine linaloharibu barabara ni kwamba viwango vyetu bado hatujaviweka vizuri, lakini bado tuna matatizo ya matuta barabarani. Mheshimiwa Naibu Spika, hebu tujiulize, je, mpaka sasa tunaingia kwenye uchumi wakati tunahitaji matuta kudhibiti spidi? Mheshimiwa Naibu Spika, matuta haya yanaharibu barabara, lakini kwa uchumi wetu sio mazuri. Na kuomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, niunge hoja ya Mheshimiwa Rais kwa kusema wabunge tujitathmini, sisi ndio walinzi wa rais wetu. Asante sana.
Asante sana.